Niache.
Usianze endelea, lakini tena taratibu na miguu.
Kuna mimba kichwani. Vidudu vyeupe vingi.
Sasa sijasuka muda mrefu, sija hata kuviosha. Yaani sasa hivi nasikia uvivu hatari.
Hivi kwani mnashindwa kutiaga maji humu nyumbani mpaka mwende mkaoshe huko wapi? Eh?
Sasa kule sikuna mafuta, sikuna spray, kuna sabuni nzuri. Sasa hapa nataka nioshe na sabuni ya jamaa alafu.
Zinakuwa mbaya.
Ni samani.
Nywele zako nzuri. Mimi na enjoy sana. Mama K. Jamani, tena naenda kuitwa baba. Maisha kweli safari. Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja. Wow.
Niko hapa najisikia raha, najisikia amani. Ukitoka huko nje nahisi utaibiwa.
Mimi tena huyo.
Ukitaniacha mimi peke yangu hapa na tumbo langu.
Nalo basi. Unajua nini? Kari na kuangalia kitumbo. Hiyo. Yesu mtoto toka mtu mzuri sana. Alafu wewe unahisi mtoto gani?
Wa kiume.
Kiume? Ni wa kike.
Wa kiume bwana.
Pigi pigi mateke huko.
Anacheza kama sasa hivi kalala.
Basi wa kiume huyo. Anatwanga mateke?
Asubuhi akiamka, mama mimi nawahi kuamka na kuamsha hapo naye hata usikii. Ndio napigwa huko.
Ole. Jamani, utaniua mimi wewe mtoto wewe. Jamani. Alafu huyu mtoto kama mtoto dada.
Majina yako mengi mazuri tu. Kuchagua.
Mimi huyu mtoto ataitwa Kamugisha.
Umeanza majina yako.
Kamugisha.
Mimi sitaki mwanangu aitwe hivyo bwana.
Haya majina ya kimila ya kiukoo hayo.
Sawa, kiukoo, lakini tumpe kwanza jina lingine kwanza, alafu hilo mengine ziada.
Jina gani?
Yapo mengi tu kama kuna Ivan, kuna Jordan, kuna Patrick, kuna majina mazuri mazuri.
Unaona hisi yatakuwa mazuri kama jina la baba.
Nataka kupita.
Kweli?
Ndio hivyo bana.
Okay. Mimi nataka kitu kimoja kutoka kwako kabla ya kujifungua. Sasa kwanza utajifungulia si hapa hapa?
Unataka kijijini?
Mimi sitaki kwenda kijijini. Mimi nataka ni mimba nilee mimba mpaka mtoto. Sitaki masuala sijui naenda kwa bibi kujifungua sijui nini na nini. Sitaki hayo mambo. Kwa bibi yake sio.
Utaki kwenda kule kumwona kujifungua.
Hapana. Hapana.
Ndiyo, karibu sana mrembo.
Mtaalamu, mimi na swala moja tu nilikuwa naomba unisaidie.
Ndiyo,
Na mtu nampenda, ila ni mume wa mtu, na mbaya zaidi ni mume wa rafiki yangu.
sawa. Wewe unataka tufanyeje?
Mimi nilichokuwa nataka uwagombanishe, yani ikiwezekana hata waachane, mimi ndo niwe mali wa yule mume wake, kwa sababu mimi nampenda sana, yani sielewi, nimempenda sana.
Sawa, leta mkono wako wa kushoto.
Upi?
Anaitwa nani?
Yuni au mwanaume?
Mwanamke.
Mwanamke anaitwa Yuni.
Ndo huyu,
Ndio, ndo huyo huyo. Ndo huyo.
alafu ni mjamzito.
Ndio, ni kweli mjamzito.
Sawa sawa. Kwa hiyo unataka tumfanye tumtoboe au tumfanye nini? Tumuue au yaani wewe unataka tufanye nini? Mimi chochote nafanya.
Usimuue.
Ndio,
Ila ninachotaka mimi uwagombanishe tu, ili mwanaume hata akiwa na stress, ili mimi nipate chance ya kuwa naye pale.
Sawa, na hii mimba vipi? Tuichomoe au tuiache?
Vyovyote mtaalamu, mimi nakuachia wewe kazi. Vyovyote unavyoweza wewe.
Unajua wakiwa wana mtoto na kwa ngumu kuachana. Sasa ili wewe upate nafasi na chance, inatakiwa hichi kiumbe kilichokuwa tumboni kwake tukiondoe, alafu kazi yetu itaanzia hapo.
Basi sawa. Sawa, mtoe, itoe.
Sawa, nakupa kazi na imani utaiweza.
Ndio.
Nahitaji uniletee nguo yake ya ndani, alafu kazi tutaimaliza.
Sasa nitaipataje hiyo nguo yake ndani?
Wewe yule ni rafiki yako, kwa hiyo utajua mwenyewe unaipataje.
Hamna sharti lingine tofauti na hilo?
Hilo ndio sharti. Au kama vipi tumuue tu hapa hapa.
Hapana, hapana. Sawa, nitajitahidi, nitaileta.
Aya, sawa, unaweza ukaenda. Mimi ndio mganga Tobo, huwa sipendi masiara.
Sawa.
Ukizingua nitakutoboa.
Nitajitahidi.
Unaweza ukaenda. Inguku ya baba ilige kwa bibi mdogo, kwa bibi mdogo spamage.
Ah, Mama K huyo. Naona umejiachia.
Niambie shoga yangu. Acha tu nimechoka tayari.
Pole, niambie.
Sasa tena niko nawaza huyu ule sijui atakuja, sijui ndo atanichomesha mahindi, yani.
Kwani nisije na watu nyingi shoga yako?
Yaani nimeamka shoga yangu najisikia vibaya.
Shida nini tena?
Yaani sisikii tu kushika kitu. Nikasema ngoja nimpigie simu moja anisaidie hata kufua, yaani nimechoka. Mimi labda nijisikia hapa naona kama mbele mbele.
Pole jamani, kufua tu ni jambo la kawaida. Chapu tu, unajua mimi ndio shoga yako. Nakufulia haraka haraka mambo yanaenda.
Kweli udugu kufahamu.
Kilichokuchosha sana nini leo?
Mimi naelewa basi nimeamka nimechoka. Yaani mimi yaani nilivyokaa hivi toka nimeamka ndio hivi hivi.
Jamani, huyu naye si atulie, hebu mwache mamako naye jamani.
Yaani acha tu.
Anaheka heka.
Yaani nikasema ngoja nimuite sasa huyu aje asaidie kufua. Maana leo nina nguo. Sasa shemeji yako. Yaani usingekuja leo siku kesho angevaa nini?
Usijali, hilo limeisha. Nguo zenyewe ziko wapi kwanza? Maana hapa nina safari, nina mambo yangu kibao.
Ngoja. Ngoja nikakutolea maana sasa hivi nina hamu hata kushika zongo zake.
Ah. Wewe nielekeze.
Hiyo harufu yake tu sitaki hata kusikia. Ngoja nikakuchukulia.
Nielekeze zilipo, mimi nitakuchukulia, nitakufulia, nitamaliza niondoke maana niko naenda.
Zipo chumbani sasa nikakuchukulia afu nikuletee.
Haya, poa. Pole, ndio ukubwa huo.
Yaani kubwa.
Ukisikia kukua ndo huko, sio uko uone magorofa na vinginevyo ndo hivyo. Nguo zenyewe hizo tu nalalamika, nguo nyingi, nguo mbili tatu tu hizi jamani. Kweli wewe.
Wewe acha tu. Mimi hizo nguo za shemeji yako ndio zinanichosha. Yaani sasa hivi nikisikia tu harufu yake, yani hapo nikiona kwanza hapa zitoe tu, yaani zinaweza kunichefua. Yaani natamani sasa hivi abaki huko huko kazini, akirudi usiku mimi nishalala ndo alale.
Wewe leo hiyo unaongea maneno haya kwamba umemchukia
Acha tu. Yaani mimi hata sielewi. Yaani sasa hata yaani nikishinda hivi peke yangu najisikia raha, yaani akirudi ni kevo.
jamani.
Nikisikia tu harufu yake huko nje ni
Ndo wako, hata usimchukie mwenzangu, ila akishashuka huyo mambo yote yanaendelea kama kawaida. Yaani hata usiwaze.
Haya basi.
Ah, beseni na ndoo viko wapi?
Huko stoko.
Haya.
Sabuni iko hapo chini.
Mtaalamu, kazi ulioniagiza hii hapa.
Weka hapa. Haya. Anaonekana na vikalio vidogo. Ana vindimu. Ana kishepu fulani hivi. Sawa. Sasa itongo na itongo kwa jaba ijo. Itongo na itongo kwa jaba ijo. Kasongo yeye mobali nanga. Kasongo mwana lelo mobali nanga. Kasongo yeye. Kasongo! Brrr! Ndiyo. Sawa. Pokea kwa mkono wa kushoto. Pokea mama. Ndiyo. Nisikilize kwa makini. Sawa. Hiyo chupi unatakiwa uiweke kwenye maji masafi, idumbukize mule, ichukue, irudishe.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Alafu akishaivaa tu kazi yetu itakuwa imeishia hapo.
Sawa, nimekuelewa mtaalamu.
Ndiyo. Sawa.
Hamna shida.
Sawa, unaweza ukaenda. Inguku ya baba ilikuya kwa bibi mdogo, kwa bibi mdogo swamage.
Fiti. Mm. Mm. No. No. Mm? Mbona uchovu sana?
Nimechoka.
Mm? Uchovu sana. Nini?
Nimechoka. Najisikia vibaya leo.
Kweli. Pole sana baby.
Asante, karibu.
Asante, I miss you.
Mimi
Mm? Mm.
Vipi za kazi?
Salama. Sijui za kwako wewe.
Mimi hivyo hivyo, yaani nimeamka najisikia vibaya, nimechoka choka.
Usije ukataza usifanye kazi.
Sifanya kazi, alafu basi nimefanya kazi.
Eh.
Asubuhi nimeamka nikajisikia kufua, nikataka nitoe nguo nifue, lakini kabidi nimpigie simu Motola aje anisaidie kufua.
Sawa. Ah,
Nini? Mbona kaa kwa kitu hapo uniambie. Mwache kalala sasa hivi. Hivi sikiza nimeingia huko nje sasa hivi.
Ndio umekwenda kidogo.
Nimesahau kutoa nguo. Mary, njoo mara moja. Umeita bibi.
Sijaweza chochote leo.
Bye dada.
Naomba ukasaidie kutoa zile nguo pale kwenye kamba, unikunjie ufunikie pale chumbani kwangu.
Sawa dada.
Mary.
Abe.
Mpika nini?
Napika ugali.
Ugali?
Naomba pika ugali usiku na hamna samaki. Naomba pika ugali samaki.
Vipi na maziwa umekumbuka kuchukua maziwa kwa maji?
Hapana bado. Ndo nataka niende.
Wewe sasa hivi saa 3.
Hajafunga.
Umefanya haraka uchukue na maziwa bwana. Sawa?
Haya, sawa.
Haya. Mbona unakusha maziwa? Maziwa ni muhimu. Ndio kwa maziwa sawa? Ha? I love you. Penda sana. Haya, mimi niko chumbani basi.
Ndio wote. Mimi naonyesha peke yangu afu umerudi mimi nakaaje mwenyewe? Yaani hapo utakapoenda na mimi.
Asante.
Hivi ujue kuchukua.
Hebu angalia hii hapa. Mimi nadhani hapa iko sawa.
Ah, iko sawa.
Kwa sababu gani unajua? Hawa kama unaona Pavana shop, huyu Moses One shop, huyu Pili shop, kama tutaingia nao bia vizuri. Kama tutakuwa nao sambamba. Ama bwana wana watu wengi sana. Wana watu wengi sana. Ni katika matajiri vijana ambao kuwafuata na kutengeneza vitu vikubwa ndani ya ubongo wetu ni hawa washikaji.
Sawa.
Sasa
Mimi nakusikiliza wewe.
Kwa hiyo hawa bwana unaona kama huyu ameweka hapa almost mtaji wake ni kama milioni 35. Ambayo 35 hii ukicombine mara mbili unaipata kama 70 hivi. Yeah.
Mambo yamehesabu.
70. Kwa hiyo mimi naona twende na hawa kwanza.
Mimi naona hiyo haina shida. Hiyo imekaa sawa kabisa.
Yaani mwaka huu tuuache upite. Ila mwakani sisi ndo matajiri wa mwakani.
Mr. Robert.
Tutu. Tutu mwenyewe.
Tutu.
Mimi unajua nakukubali kwa sababu kichwa chako ni chepesi sana kushika.
Tutu. Hichi kichwa cha kijita.
Tutu.
Mjita ni mtu wa madini.
Alafu mtu akikutazama vizuri, anaweza kujua kwamba jamaa alikuwa anaimba hip hop.
Cha ujinga. Wanasema nguvu nini?
Sasa watu wanatoka mbali sana.
Au vikausha vikali? Mambo yetu kidogo. Asante.
Kama kawaida vitu vyako hivyo.
Mambo ya Kistorit.
Sasa umeona ndugu yangu. Sasa hii nadhani tumeshaipanga vizuri na Jumatatu baada ya siku hii ya Christmas kila kitu kinatakiwa kiende sasa katika uwazi na ukweli.
Sawa.
Ya nadhani umeiona, nitakurushia copy kwenye WhatsApp yako uende ukaidiscuss vizuri nyumbani.
Urushie kwa document sasa.
Kwa document ya. Uende ukaiangalie vizuri, ukaipitie vizuri, mapitio vizuri na upige hesabu zako vizuri.
Ili iwe clear.
Alafu huu mwaka unaokuja, huu ni mwaka wetu bwana. Lazima tuwe matajiri.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu gani ujue? Wanasema ujue kila kitu ni juhudi.
Ndio.
Na unapotia juhudi sehemu yoyote, ujue Mwenyezi Mungu naye anakufungulia.
Kweli.
Wakati mwingine wachungaji wanaweza kusema bwana, piga magoti uombe, piga magoti uombe, unapiga magoti mpaka magoti yote yanakuanguka na huwezi kupata chochote.
Inakuwa sumu. Ni kweli.
Wanasema hivi, kitafute kitakuja.
Kitakuja. Ni kweli. Sasa kuna jambo moja nataka nikuambie kidogo hapa. Sasa hivi bwana, mimi mwenzako naenda kuwa baba. Sawa?
Wow.
Natoka katika ule ujana na waacha nyinyi. Mimi naingia katika ubaba.
Kwa ndugu yangu unaniacha. Awe, na mimi sikubali.
Kama baba.
Bwana, kwanza Robert, mimi nikupongeze.
Asante sana.
Nikupongeze sana kwa sababu wanasema mtoto ni jambo jema sana.
Ni kweli.
Na huku mtaani tunatukana sana. Ujue kama unavyosema hivyo, mtoto wako ni mtoto wangu mimi.
Ndio.
Lakini hata mimi pia siwezi kubali.
Wewe ni rafiki yangu. Ukiweka na mimi nakutafuta.
Kweli? Unajua umri unaenda nao. Sije tukaitwa mababu baadaye.
Kweli.
Mtoto unaongozana naye anasema tukaza mjukuu wako.
Sisi ni watu wazito.
Kweli kabisa. Tutu. Tutu.
Hatari hatari sana. No battery.
Tutu.
Hiyo imeisha hiyo.
Sasa pale bwana. Mimi naona sasa kunywa kunywa zetu kwa hapo kuna frame hapo tukamaliza.
Hapo nyuma hapo. Mimi naona leo twende Vic Pub bwana pale.
Ha? Vikibabu?
Twende Vic Pub pale. Pate pate. Kupata na point kidogo.
Kwa hiyo wewe kuona mimi nimelala kule chumbani, nimepumzika, wala unafanya kwatu kwatu, si ndio? Umetoka kule chumbani, umeacha hiyo simu yako, inipigie makelele. Wanawake zako wanapiga, afu nataka mimi sijui nifanye mimi, yaani mimi nikunyamazie tu.
Shida nini? Shida nini?
Shida nini? Shida nini? Hivi hujui shida wewe? Yaani wewe siku hizi umekuwa kero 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 humu ndani, yaani wewe ukiwepo humu ndani mimi natamani nikutapike. Hivi hivi nimekuchoka.
Yuni, naomba kama kuna kosa nimekukosea naomba unisamehe. Nisamehe mpenzi wangu. Sawa? Unanisamehe.
Kwa hiyo usisonywe wewe umekuwa nani wewe? Umekuwa namba kusisonywe. Yaani mimi sijui. Ehe, alafu hiyo glasi nayo nakwambia uchukue kabati kwangu uanze kutumia. Hizo glasi ni mpya, nimenunua set. Yaani
Hey! Yuni, shut up. Unajua unaongea na nani? Unajua unaongea na nani?
Tena ongea na nani? Katika waume nao utakuwa mwanaume.
Jesus.
Hey, wanaume zako hapo huko na wake zao wamestarehe. Wewe gubegube tu mmoja hapo. Alafu sikia, mchana nimekuagiza ukalete mafenesi pale njia panda, umeenda? Na leo umeshinda.
Hey!
Kwa kunifanyaje? Unataka kunipiga? Hebu subutu. Haya, niguse mimi hapa, niguse. Niguse, umenitoa kwetu. Nimeaga babu, sijafukuzwa, sijaiba, sijafanya chochote. Sasa wewe kama mwanaume kweli, sogea uniguse uone hilo tumbuli lake.
Yuni, kuna nini kimekuta? Nini kimekuta mpenzi wangu?
Niache!
Yuni, una tatizo gani? Eh, niambie una tatizo gani? Una matatizo?
Hivi usike mbona uniache au? Sikia, nenda zangu chumbani. Ukija kule chumbani njoo na nilichokuagiza. Usipokuja nacho ulala hapa sebuleni. Kwanza sikutaki na jasho lako unanuka nuka ovyo.
Unasemaje?
Mbavu mmoja.
Unasemaje Yuni? Unasemaje wewe?
Ah, unaniumiza ujue.
Eh? Unasemaje? Hebu toka. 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 Nenda chumbani.
Yaani nakwambiaje wewe mbwa usije chumbani.
Nenda chumbani, nenda. Jinga mkubwa wewe. Sasa kuja nikufuate huko huko. Maana nyinyi mkishakuaga na mimba mnakuwa pumbavu pumbavu sana. Mnatoa sisi mabwegi.